Wananchi na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania popote mlipo ndani na nje ya nchi yetu, wanachama, wapenzi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, marafiki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika na katika jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Kama ambavyo imekuwa jadi ya nchi yetu, siku ya Jumapili ya mwisho ya mwezi Oktoba wa kila mwaka wa tano, sisi raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hupiga kura ili kuwachagua viongozi wetu wa ngazi mbalimbali. Sasa kipindi hicho kimewadia. Huu ni mwaka wa uchaguzi, na tarehe 25 Oktoba ya mwaka huu, Jumapili ya mwisho ya mwezi huo, sisi wananchi katika wingi wetu tutafurika katika vituo vya kupigia kura katika sehemu mbalimbali za nchi yetu kwa lengo la kufanya hiyo sala ya raia walio huru, yaani kuchagua viongozi wetu. Kama ambavyo nimewahi kugusia siku za nyuma, sasa napenda kuwataarifu rasmi kwamba nimetangaza rasmi nia yangu ya kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tayari nimeshawasilisha taarifa rasmi ya kutangaza nia hiyo kwa katibu mkuu wa chama chetu kama ilivyoelekezwa kwenye maelekezo yake kwa wanachama wa chama chetu. Nina wajibu wa kutaja kile ambacho kimenisukuma kutaka kugombea nafasi hii ya juu kabisa ya uongozi katika mfumo wa kikatiba wa nchi yetu, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa kipindi cha miaka mitano itakayoishia Oktoba mwaka huu, nchi yetu imetawaliwa na serikali ya Rais John Pombe Magufuli na Chama cha Mapinduzi CCM kwa namna ambayo imeiweka nchi yetu katika mtihani mkubwa wa kiuchumi, kisiasa na kidiplomasia. Kwa mtihani huo, nchi yetu iko katika njia panda, na kwa vyovyote vile itakavyokuwa, uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwa na umuhimu mkubwa katika historia ya nchi yetu. Waheshimiwa wananchi, badala ya kuzingatia mazingira halisi ya kiuchumi ndani na nje ya nchi yetu, Rais Magufuli ameendesha uchumi wetu bila sera au mipango madhubuti ya uchumi, bali kwa kutumia amri za Ikulu na za majukwaa ya kisiasa. Bila sera inayoeleweka au mipango thabiti ya kiuchumi au ya kibiashara, sasa serikali yetu imejiingiza kwenye biashara, kuanzia ya kununua na kuuza mazao ya biashara, mabenki, uchimbaji madini hadi biashara ya kuendesha shirika la ndege. Kwa kutumia njia hizo za amri za kisiasa, vyombo vya ulinzi na usalama vikiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na Idara ya Usalama wa Taifa pamoja na Mamlaka ya Kodi TRA vimetumika kukamata kwa nguvu na kutaifisha mali za wafanyabiashara wetu wa ndani na makampuni ya uwekezaji kutoka nje. Hata wakulima wadogo wa vijijini hawajaachwa salama, kama ilivyotokea kwenye zao la korosho kwenye mikoa ya Kusini mwaka jana, ambako wakulima walinyang'anywa mazao yao kwa nguvu za kijeshi na ukatili mkubwa kwa amri ya Rais Magufuli mwenyewe. Badala ya kulipwa bei kubwa kama walivyoahidiwa na rais, wakulima hao walidhulumiwa fedha zao na wameachwa katika umaskini mkubwa. Hivi ndivyo ilivyotokea pia kwa wafanyabiashara wa maduka ya fedha za kigeni ambao walivamiwa na askari wa Jeshi la Wananchi na maafisa wa Benki Kuu na kunyang'anywa fedha na mali zao nyingine. Ili kupata fedha za kuendeshea miradi yake ya miundombinu, serikali ya Rais Magufuli imekusanya kodi kutoka kwa kila mwananchi na kila mfanyabiashara mkubwa na mdogo kwa ukatili mkubwa. Wafanyabiashara wamebambikiziwa kodi kubwa ambazo hazilingani na mapato yao au hali yao ya kibiashara.
Wasioweza kulipa kodi hizo za kubambikiza sio tu wamefilisiwa, bali wengi wameshtakiwa kwa makosa makubwa ya kiuchumi ambayo hayana dhamana. Wengi wanaozea katika magereza mbalimbali ya nchi yetu kwa sababu ya kushindwa kulipa gharama kubwa wanazodaiwa kulipa ili kununua uhuru wao. Wengine hata wamefia magerezani au kutokana na mshtuko wa kunyang'anywa mali zao bila utaratibu. Matokeo ya sera hizi za kiuchumi za Rais Magufuli yameonekana wazi. Uchumi wetu umeanguka. Wafanyabiashara wengi na wawekezaji kutoka nje ya nchi wamefunga biashara au kusitisha uwekezaji wao, na wengine wamekimbiza biashara na mitaji yao nchi za nje. Hali hii imesababisha mapato ya serikali kuanguka vibaya, ukosefu mkubwa wa ajira na umaskini wa wananchi wetu, hasa vijana na wanawake, umeongezeka. Hali ya kiuchumi ya wananchi wetu leo ni mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa wakati Rais Magufuli anaingia madarakani mwaka 2015 na kabla ya hapo. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utaamua kama Rais Magufuli atapata fursa ya miaka 5 mingine ya kuendelea kuharibu uchumi wetu na kuwafukarisha wananchi wetu, au kama tutaanza na mwanzo mpya wa kiuchumi kwa nchi yetu kwa kumuondoa yeye na chama chake madarakani kwanza. Ndugu wananchi, nchi yetu imekuwa nchi ya wajane, yatima na vilema. Tangu mwaka 1984 nchi yetu imekuwa na hati ya haki za binadamu katika katiba yetu ambayo imeweka na kufafanua haki mbalimbali za binadamu na wajibu wa wananchi. Ndani ya miaka 5 ya utawala huu, utaratibu wote wa haki za binadamu na utawala wa sheria umechanwa-chanwa vipande na serikali ya Rais Magufuli na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Tanzania imekuwa nchi ya vilio na machozi ya wajane, yatima na vilema wa viungo na wa kisaikolojia wa miaka 5 ya utawala wa Rais Magufuli. Upotezaji watu, utekaji nyara, utesaji na ukandamizaji wa wakosoaji wa serikali kwa kuwafungulia kesi za kubambikiza za uchochezi, makosa ya mtandao au ya utakatishaji fedha, mauaji ya wananchi wasiokuwa na hatia yoyote na wapinzani wa serikali na chama tawala. Haya ni baadhi tu ya matendo mabaya yaliyokithiri sana katika Tanzania ya Magufuli. Ndugu zangu wa Tanzania, hakuna aliyeachwa salama. Viongozi wa kisiasa kama marehemu Alphonce Mawazo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita, aliyekatwakatwa mapanga na kutupwa barabarani mchana kweupe, au diwani Simon Kanguye, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma, aliyechukuliwa na watu wanaosemekana kuwa maafisa wa usalama wa taifa na kutokomezwa kusikojulikana. Wanaharakati wa mitandaoni na waandishi wa habari kama Ben Saanane, msaidizi wa mwenyekiti wa Chadema Taifa, aliyenaswa na watu wasiojulikana na kupotezwa hadi leo, au mwandishi wa habari Azory Gwanda aliyechukuliwa nyumbani kwake na watu waliojitambulisha kuwa maaskari polisi na hadi leo hajulikani alipo. Hawa ni baadhi tu ya wahanga wa Tanzania ya Magufuli. Wapo pia wasanii kama wanamuziki wa kizazi kipya Roma Mkatoliki na Nay wa Mitego waliokamatwa na kuteswa katika nyumba za siri za kutesea watu kabla ya kuachiliwa huru baada ya siku kadhaa, au wafanyabiashara na matajiri kama Mo Dewji aliyedakwa nje ya hoteli na kupotezwa kabla ya kutupwa mita 100 kadhaa kutoka Ikulu ya Dar es Salaam. Wanafunzi kama Akwilina Akwilini aliyepigwa risasi na askari polisi wakati akiwa kwenye daladala kuelekea chuoni kwake. Orodha ya wahanga wa utawala huu ni ndefu na ya kuhuzunisha sana. Ndugu wananchi, matumizi ya nguvu za kijeshi dhidi ya wananchi wanaotekeleza haki na wajibu wao kikatiba yamekuwa makubwa.
Utamaduni wa kutokuwawajibisha wale wote wanaohusika na mauaji na mateso haya ya Watanzania umekithiri. Imekuwa ni jambo la kawaida kwa vyombo vya usalama vya nchi yetu kuua au kujeruhi raia wasiokuwa na hatia bila hatua zozote kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Ukweli kwamba natolea tangazo hili la nia ya kugombea urais nikiwa uhamishoni barani Ulaya badala ya kulitolea nikiwa ndani ya nchi nilikozaliwa na kukulia ni ushahidi tosha wa majanga makubwa ambayo yameikumba nchi yetu katika miaka hii mitano ya utawala wa Rais Magufuli. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utaonyesha ni kiasi gani wananchi wa Tanzania hawako tayari tena kuendelea kuonewa, kudhalilishwa na kunyanyaswa na wale waliowapa dhamana ya kuwaongoza, au kama bado wako tayari kuendelea kuwa kwenye minyororo hii. Uchaguzi mkuu huu utaamua kama vilio hivi vya wajane, yatima na vilema vitapata mfariji mkuu wa kuvituliza, atakayefuta machozi ya wanaolia na atakayeponya majeraha na makovu mengi ya Tanzania ya Magufuli, au kama mtesaji mkuu atapata miaka mingine mitano ya kuongeza majeraha, vilio na machozi haya. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu imekabiliwa na utawala wa kiimla. Tangu nchi yetu ilipoingia katika mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992, mfumo huo wa kidemokrasia umekuwa na kukomaa kama ushahidi wa chaguzi mbalimbali zilizofanyika tangu wakati huo unavyodhihirisha. Hata hivyo, tangu aingie madarakani, Rais Magufuli ametangaza vita kubwa dhidi ya mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi vya siasa. Yeye mwenyewe alitangaza hadharani wakati wa maadhimisho ya miaka 39 ya CCM mwezi Februari 2016 kwamba atahakikisha hakuna tena vyama vya upinzani ifikapo mwaka 2020, yaani mwaka huu wa uchaguzi. Wote tumeshuhudia utekelezaji wa ahadi yake hiyo kwa vita kubwa ambayo imeendeshwa dhidi ya viongozi, wanachama na wafuasi wa vyama halisi vya upinzani, hasa Chadema na kwa upande wa Zanzibar ACT Wazalendo. Mfumo wa vyama vingi vya siasa umewekwa kwenye hatari kubwa katika zama. Mfumo wa vyama vingi vya siasa umewekwa kwenye hatari kubwa na ya kipekee. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utaamua kama Rais Magufuli atafanikiwa kutekeleza azma yake ya kuua mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi na kuirudisha nchi yetu katika zama za giza za mfumo wa chama kimoja, au kama mfumo huo wa kidemokrasia utadumu na kushamiri katika nchi yetu. Ndugu zangu, sambamba na vita dhidi ya mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi, Rais Magufuli ameendesha vita kubwa dhidi ya bunge na mahakama. Historia ya bunge letu tangu uhuru sio ya kujivunia sana. Ukiachia miaka michache ya mwanzo ya uhuru na miaka 10 ya utawala wa Rais Jakaya Kikwete, bunge letu lilikuwa bubu, kiziwi, kipofu na butu. Bunge lilianza kupata nguvu baada ya kuingia kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92 na hasa kuanzia uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi wa mwaka 95. Baada ya hapo, mamlaka, hadhi na heshima ya bunge letu iliongezeka hasa katika miaka 10 ya Rais Kikwete iliyoishia mwaka 2015. Ni heshima kubwa kwa marais wa nchi yetu wa wakati wa vyama vingi, hasa Rais Jakaya Kikwete, kwamba wakati wa utawala wao bunge letu lilipata nguvu na heshima kubwa mbele ya wananchi na katika jumuiya ya kimataifa. Ni heshima kubwa kwa maspika wa bunge letu wa kipindi hicho, hasa marehemu Samuel John Sitta na Mama Anna Makinda, kwamba katika uongozi wao wa bunge letu, bunge letu lilipata sauti ya kusemea, masikio ya kusikia, macho ya kuona na meno ya kuuma katika kutekeleza wajibu wake wa kikatiba wa kuisimamia na kuishauri serikali. Bunge la Tanzania ya Magufuli Chini ya uongozi dhaifu wa Spika Job Yustino Ndugai, limeingiliwa, limevurugwa na kutekwa nyara na serikali ya Magufuli kwa namna ambayo halina tofauti tena na bunge la Tanzania ya zama ya chama kushika hatamu, hasa la kati ya mwaka 65 na 85. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utaamua kama tutarudi kwenye bunge linalojitambua kama la marehemu Sitta na la Mama Makinda, au kama tutaongezewa miaka mingine mitano ya bunge lililopoteza mwelekeo kama hili la Spika Ndugai. Ndugu zangu wa Tanzania, mahakama imekuwa mateka. Rais Magufuli ameingilia na kuvuruga mfumo uhuru wa mahakama ya Tanzania kwa namna ambayo haijawahi kutokea katika historia yetu yote. Amewatisha na kuwadhalilisha hadharani majaji wa mahakama zetu za juu. Ameondoa baadhi ya majaji kinyume na utaratibu uliowekwa na katiba ya nchi yetu. Ameingilia utendaji wao wa kazi kwa kuelekeza namna ya kufanya kazi zao wakati yeye sio mwanasheria. Ametoa ahadi za kuizawadia mahakama endapo itawatia hatiani watuhumiwa wa kesi za kubambikiza za serikali yake. Ameahidi hadharani kuwapandisha vyeo mahakimu waliowafunga wapinzani wa CCM na kuwafanya majaji wa mahakama kuu. Matokeo ya vitendo hivi vya Rais Magufuli ni kwamba mahakama imekuwa sehemu kubwa ya kukandamiza haki za binadamu za wananchi wetu. Badala ya kuwa chombo cha kulinda katiba yetu, haki za binadamu na utawala wa sheria, mahakama imegeuzwa na utawala huu kuwa chombo cha kukandamiza haki kwa kunyima watuhumiwa wa kesi za kubambikizia dhamana, kuwarubuni majaji na mahakimu wetu ili watoe adhabu kali kwa wapinzani wa serikali au watumie visingizio vya kiufundi vya kisheria ili kukwepa kutenda haki ya msingi kwa mujibu wa sheria. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utaamua kama tutaendelea kuwa na mahakama inayotumika kukanyaga haki za wananchi au tutakuwa na mahakama itakayolinda misingi muhimu ya kikatiba na haki za binadamu za wananchi wetu. Ndugu zangu, nchi yetu imekuwa fungo wa kimataifa. Rais wa nchi yoyote ile ni mwanadiplomasia mkuu wa nchi yake. Kwa takriban robo karne ya uongozi wake, baba wa taifa aliiweka Tanzania yetu katika ramani ya kidiplomasia ya dunia. Tulitengeneza marafiki na washirika wa maendeleo katika pande zote mbili za vita baridi. Tulitengeneza mshikamano na mahusiano ya karibu na nchi za Afrika Mashariki. Tulikuwa mstari wa mbele katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, na tulikuwa kinara katika harakati za kuunganisha nguvu za bara la Afrika na ulimwengu wa tatu. Nchi yetu na viongozi wake waliheshimika kila mahali duniani. Tuliielewa na kuiheshimu dunia, na dunia ilituelewa na ilituheshimu. Kwa sababu ya kuwa na mahusiano hayo mema na jumuiya ya kimataifa, nchi yetu ilifaidika sana na fursa na misaada mbalimbali ya jumuiya ya kimataifa. Tulijengewa reli ya Tazara na Wachina. Tulijengewa kitivo cha uhandisi cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo kadhaa vya ufundi na Wajerumani Magharibi. Tuliletewa chakula cha njaa cha mahindi ya Yanga na unga wa Dona na Wamarekani, na tulijengewa shule za sekondari za kilimo na Wacuba. Msingi wa diplomasia ya kimataifa uliowekwa na baba wa taifa uliendelezwa na warithi wake katika ikulu yetu. Hata hivyo, tangu aingie madarakani mwaka 2015, Rais Magufuli ameharibu mahusiano yetu na jumuiya ya kimataifa. Ametutenganisha na kila rafiki tuliyekuwa naye miaka ya nyuma. Ametutenganisha na majirani zetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na ndugu zetu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, ambao tuliwatolea damu yetu ili wajikomboe, na katika Umoja wa Afrika. Ametufarakanisha hata na mashirika muhimu ya kimataifa kama Umoja wa Mataifa na taasisi zake kama Shirika la Afya Duniani. Ametugombanisha na Umoja wa Ulaya na marafiki zetu wa kihistoria kuanzia China iliyoko mashariki hadi Marekani iliyoko magharibi. Sasa nchi yetu inasemwa vibaya katika mabaraza ya kimataifa na inatengwa au kuwekewa vikwazo Katika misaada, fursa na manufaa mengi yatokanayo na diplomasia yenye busara na akili. Leo kila chombo cha habari cha kimataifa kinachoandika habari za Tanzania kinaanza kwa kutaja jinsi rais wetu asivyoendana na taratibu zinazoeleweka na kukubalika kimataifa. Kama nilivyosema miaka miwili na nusu iliyopita, nchi yetu imekuwa fungo wa kimataifa. Fungo ni mnyama wa jamii ya nguchiro ambaye akifukuzwa anatoa harufu mbaya inayowafukuza wale wanaomkimbiza. Badala ya kujirudi na kujirekebisha, viongozi wa serikali yetu wamekuwa wanawatukana marafiki zetu wa tangu uhuru kwa kuwaita mabeberu na kufukuza au kuwasumbua mabalozi na wawakilishi wao hapa nchini. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utaamua kama sisi tutaendelea kujifanya kisiwa katika bahari pana ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa au tutajirudi na kutambua kwamba sisi ndio tunaoihitaji dunia kuliko dunia inavyotuhitaji sisi. Ndugu zangu, naomba nizungumzie habari ya katiba. Mwaka 1978 Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alitamka katika mahojiano na shirika la habari la Uingereza BBC kwamba alikuwa na mamlaka makubwa, alikuwa na mamlaka kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania ya kuwa dikteta. Katiba aliyokuwa anaizungumzia baba wa taifa wakati huo ni hii hii tulionayo leo, na sheria alizokuwa anazizungumzia bado zipo katika vitabu vyetu vya sheria na nyingi nyingine zimeongezwa katika kipindi hiki cha Tanzania ya Magufuli. Katika miaka mitano ya utawala wake, Rais Magufuli ametufundisha somo kubwa na lisilosahaulika la umuhimu wa katiba mpya na kuwa na mfumo wa kisheria ulio wa haki na unaozingatia haki na utu wa binadamu. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utaamua kama tumelielewa somo hili kubwa na hatuko tayari kuendelea kuwa na katiba na sheria zinazotengeneza watawala wenye mamlaka ya kidikteta, au kama tutarudi kwenye mchakato wa kutengeneza katiba mpya uliovurugwa na wana CCM mwaka 2014. Sasa, baada ya malalamiko yote haya, je, ni kitu gani nitakachokifanya tofauti endapo nitapata heshima, imani na dhamana ya kuwaongoza wananchi kama rais wa Jamhuri ya Muungano? Endapo nitachaguliwa kuwa rais, serikali yangu itaandaa sera thabiti za kiuchumi zitakazohakikisha kwamba serikali inabakia kama mwangalizi wa shughuli za kiuchumi zinazoendeshwa na sekta binafsi. Aidha, serikali itakuwa msimamizi wa maslahi ya jumla ya wananchi ili kuhakikisha usalama wa bidhaa na udhibiti wa bei za bidhaa na huduma muhimu kwa ustawi wa wananchi. Vile vile, serikali yangu itafanya mageuzi makubwa ya mfumo wa utozaji kodi ili kuondoa utitiri wa kodi na hali ya sasa ambapo TRA inatumika kuangamiza biashara na mitaji ya wafanyabiashara na wajasiriamali badala ya kuhakikisha biashara zao zinashamiri na kuendelea kukua ili kutengeneza ajira zaidi kwa wananchi wetu na kuongeza mapato ya kikodi ya serikali. Endapo nitapata dhamana ya kuiongoza nchi yetu, nitamaliza kabisa vitendo vya kikandamizaji kwa kufutilia mbali sheria zote za kikandamizaji ambazo zimetumika kuumiza wananchi wetu na wakosoaji wa serikali. Aidha, serikali yangu itafanya mageuzi makubwa ya mfumo mzima wa vyombo vya ulinzi na usalama ili kuvifanya kuwa walinzi wa katiba, haki za binadamu na uhuru wa wananchi kufanya shughuli zao kwa mujibu wa katiba. Serikali yangu haitatumia vyombo vya ulinzi na usalama dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa na wakosoaji wake au vyombo huru vya habari. Serikali itaendeshwa kwa kufuata misingi ya utawala wa sheria zinazoendana na matakwa ya katiba na ya mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeikubali na kuiridhia. Endapo nitapata dhamana ya kuwa rais wa nchi yetu, nitakuwa mfariji mkuu. Sitakimbilia mafichoni kijijini kwetu Mahambe endapo nchi yetu na wananchi wetu watakabiliwa na majanga, yawe ya asili kama matetemeko ya ardhi au yawe ya maradhi kama COVID-19. Kama rais, nitakuwa mstari wa mbele kuwapa waliofikwa na majanga hayo faraja na misaada na afueni za kibinadamu watakazohitaji. Tofauti na sasa, kamwe sitawasimanga, kuwakejeli au kuwatweza waliofikwa na maafa. Tofauti na Rais Magufuli, endapo nitachaguliwa katika nafasi hii ya juu kabisa katika nchi yetu, nitatii, kulinda na kuhifadhi mfumo wa vyama vingi vya siasa kwa kuondoa vikwazo na vizingiti vyote vya kikatiba, kisheria na kiutendaji vinavyozuia wananchi kufurahia haki zao zote za kidemokrasia. Katika uongozi wangu, mazuio ya mikutano ya hadhara na maandamano ya kisiasa ya wananchi, wawe kwenye vyama vya siasa au katika taasisi zao nyingine, yataondolewa. Kazi ya vyombo vya usalama itakuwa kulinda mikutano na maandamano hayo badala ya kuwa vyombo vya kudhibiti wapinzani wa kisiasa wa chama na serikali iliyoko madarakani. Endapo nitapata ridhaa ya wananchi kuwaongoza kama rais, nitarudisha hadhi, heshima na madaraka ya bunge letu kama mhimili huru wa dola wenye mamlaka yanayolingana na ya serikali ndani ya mipaka yake iliyowekwa na katiba. Nitaondoa vikwazo vyote vyote vya kikatiba, kisheria na kiutendaji ambavyo vimelizuia bunge letu kutekeleza wajibu wake wa kuisimamia na kuiwajibisha serikali na kuwawakilisha wananchi. Nitaondoa kifungo na mateka iliyowekwa katika mahakama zetu. Nitaheshimu uhuru wa mahakama. Nitaheshimu nafasi ya mahakama ya Tanzania na majaji na mahakimu na watendaji wote wa mahakama katika kutekeleza wajibu wao wa kutenda haki bila upendeleo, chuki wala. Ndugu zangu wananchi, kuna haja ya maridhiano ya kitaifa. Mahatma Gandhi, mwasisi wa taifa la India, aliwahi kusema, jicho kwa jicho itatufanya wote vipofu. Makosa mawili hayatengenezi jambo moja la haki, kama ambavyo waongo wawili hawatengenezi mkweli mmoja. Ninaamini kwamba matatizo makubwa na ya msingi ya matumizi mabaya ya madaraka na uonevu waliofanyiwa wananchi hayawezi kutatuliwa kwa kulipiza kisasi dhidi ya wale waliotutesa na kutukandamiza. Visasi ni upanga wa walio waoga na dhaifu, sio ngao ya walio jasiri. Kwa hiyo, kama rais, serikali yangu haitalipiza kisasi kwa vya mabaya mengi ambayo wananchi wetu, mimi mwenyewe na viongozi na wanachama wenzangu wamefanyiwa na utawala huu na hata serikali za nyuma. Badala ya kulipiza kisasi, serikali yangu itarudisha, kujenga na kuimarisha mapatano na maridhiano ya kitaifa yatakayojengwa katika misingi ya ukweli juu ya makosa yaliyofanyika, msamaha kwa watakaotubu makosa yao na fidia kwa wahanga wa makosa hayo. Ndugu zangu, nitaendelea kufafanua masuala haya na mengi mengine katika siku, wiki na miezi inayofuatia na wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, endapo nitapata ridhaa ya chama changu ya kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano. Itoshe tu kusema kwa sasa kwamba ninaamini ninazo sifa zote stahiki za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa zaidi ya miaka 20 nimetetea haki na maslahi ya wananchi wa Tanzania katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Nilikuwa wa kwanza kupigia kelele ukandamizaji mkubwa na dhuluma waliokuwa wanafanyiwa wananchi wa maeneo mbalimbali ya nchi yetu yenye utajiri wa madini. Nilikuwa wa kwanza kuonyesha matatizo makubwa yaliyoko kwenye sekta ya madini na maeneo mengine ya rasilimali asili za nchi yetu. Kwa miaka 7 kabla ya risasi 16 za watu wasiojulikana wa utawala wa Magufuli hazijaniondoa bungeni na Tanzania, niliongoza mapambano ya haki, utawala wa sheria na demokrasia kama mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Niliongoza na kuratibu harakati za kupigania katiba mpya bungeni na katika bunge maalum la katiba kati ya mwaka 2011 na 2014. Nimekuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kabla ya uongozi wangu kukatishwa kikatili na waitwao watu wasiojulikana Septemba 7 mwaka 2017. Msimamo wangu katika masuala yote muhimu ya nchi yetu na ya watu wetu unajulikana wazi na wote na haujawahi kutetereka. Katika utumishi wa kitaaluma na kisiasa wa zaidi ya miaka 20, nimetembelea kila mkoa na karibu kila wilaya ya nchi yetu. Kwa sababu hiyo, ninaifahamu Tanzania kwa undani na ninawafahamu Watanzania. Ninaelewa hofu zao na ninaelewa matumaini yao. Muhimu zaidi, ninafahamu hifadhi kubwa ya nguvu, akili na ubunifu wa Watanzania ambao umejificha kwa sababu ya watu wetu kulazimishwa kuishi katika mazingira ya kikandamizaji na yaliyojaa hofu na kutokujiamini. Katika kipindi chote hicho, nimetembelea, kusoma na kufanya kazi katika nchi mbalimbali za dunia. Nimeishi, kusoma na kufanya kazi katika Afrika yetu, Ulaya na Marekani ya Kaskazini. Katika mabara yote ya dunia hii, ni bara la Australia peke yake ndilo sijalitembelea. Ninaelewa masuala ya kimataifa kwa mapana. Kwa sababu hiyo, nitaleta katika urais wa nchi yetu sio tu ufahamu wa Tanzania na Watanzania, bali pia uelewa wa mifumo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii ya kimataifa na nafasi yetu katika mifumo hiyo. Kwa sababu nimekuwa mmoja wa wahanga wakubwa wa Tanzania ya Magufuli, ninafahamu maana ya kuishi chini ya utawala wa aina hii ambao tumekuwa nao sasa kwa miaka 5. Nina uwezo wa kuwafuta machozi wale wote waliofanywa wajane na yatima na vilema wa utawala huu. Nina uwezo wa kutibu majeraha na makovu mengi ambayo wamesababishiwa watu wetu wengi. Ndugu zangu, ninafahamu kwamba baadhi yenu mna hofu kubwa na ya halali kabisa juu ya mimi kuwa na sifa za kikatiba na kisheria za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano. Hii ni kufuatia uamuzi wa Spika Ndugai wa kunifutia ubunge mwezi Juni ya mwaka jana. Nitalitolea suala hili ufafanuzi wa kina wa kikatiba na kisheria endapo utahitajika. Itoshe tu kusema kwamba mtu anayekosa sifa za kugombea urais au ubunge kwa kukiuka masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ni yule tu ambaye amepatikana na hatia ya kukiuka sheria hiyo na chombo pekee kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria hiyo, yaani Baraza la Maadili. Katika utumishi wangu wote kama kiongozi wa umma, mimi sijawahi kutuhumiwa, kushtakiwa, kuitwa kwenye shauri, kutolewa ushahidi wowote dhidi au kwa niaba yangu na kuhukumiwa na baraza hilo la maadili kwa kosa lolote lile chini ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Aidha, sijawahi kutuhumiwa, kushtakiwa, kuitwa kwenye kesi, kutolewa ushahidi dhidi au kwa niaba yangu, kuhukumiwa na kuadhibiwa kwa kosa lolote lile linaloweza kunifutia sifa za kugombea nafasi yoyote ya uchaguzi wa umma kwa mujibu wa katiba na sheria zetu za uchaguzi. Spika Ndugai ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Hata hivyo, licha ya dhamana hiyo kubwa ya uongozi aliyonayo kitaifa, yeye siyo baraza la maadili na wala sio mwenyekiti wake au mjumbe wake. Kwa sababu hiyo, uamuzi wa Spika Ndugai Wa kunifutia ubunge haujaniondolea sifa za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au nafasi nyingine yoyote ya uongozi. Kwa hiyo, wananchi wenzangu, na waombeni wote mniunge mkono katika safari hii ngumu iliyoko mbele yetu ya kuhakikisha kwamba tunatibu majeraha na makovu mengi na makubwa ya taifa letu. Tunawatunza wajane, yatima na vilema wengi wa miaka hii mitano. Tunafuta machozi na kutupilia mbali hofu tulizojazwa katika miaka hii ya adha kubwa. Tunawaweka huru wafungwa na mateka wa utawala huu. Tunaleta haki, amani ya moyo na nafuu ya maisha kwa watu wetu wote na kulirudisha taifa letu katika misingi ya utu, haki na ubinadamu. Tunaziba nyufa ambazo zimeligawa taifa letu na tunajenga taifa letu na kuwatoa wakulima, wafanyakazi, watumishi wa umma, wafanyabiashara, wamachinga, mamantilie, vijana wasiokuwa na ajira, wake kwa waume wa Jamhuri ya Muungano kutoka kwenye lindi la umaskini, ukandamizaji, hofu na kukosa matumaini walilogubikwa na Tanzania ya Magufuli. Naomba nimalizie. Nelson Mandela, rais wa kwanza wa Afrika Kusini huru na ya kidemokrasia, alisema maneno yafuatayo siku alipoapishwa rais wa nchi hiyo tarehe 10 Mei 1994, na nukuu, "Isijetokea kamwe, kamwe, kamwe kwamba nchi hii nzuri itashuhudia tena ukandamizaji wa mtu dhidi ya mwenzake na kubebeshwa dharau ya kuwa fungo wa kimataifa." Nchi yetu ni nzuri sana, na kwa sababu hiyo maneno haya ya Madiba yanaihusu Tanzania yetu kwa sasa. Nawashukuruni sana kwa uvumilivu wenu na Mwenyezi Mungu awape baraka zote. Asante.